House number 3.
Caretaker?
House number 3. Ni unafanya nini nje?
Ndio natengeneza hii dustbin.
Okay, ni mambo ya dustbin. Takataka uliambiwa zinatolewa Saturday.
Niliambiwa.
Na mbona hujatoa?
Ndio nilikuwa ninataka kutengeneza hapa nizimwage ndio nipeleke.
Ah, Saturday before saa 3. Ikifika saa 3 unakaa nazo unangoja Saturday.
Ni sawa niliambiwa.
Sasa wewe mambo nimekuja hapa ni mambo ya aibu.
Aibu tena? Kwani
Ni kamtoto. Siko naka kijana.
mtu niko na yeye.
Na kako shule, kako kaliniambia kako grade 1.
Kako grade 1.
Grade 1 ni class ngapi hiyo? Juu mimi sijuangi.
Grade 1 si ni 1 tu, ile ni kama tu unaweza sema class 1.
Ah, grade 1 ni 1. Na si waseme tu 1 ama grade inaongezea nini?
Ni grade 2 ni inaweza kuwa pia class 1.
Wewe unasemanga pia, wewe unasemanga grade 1. Mimi siwezi, mimi namwambia ni nursery na 1. Kakasirika kakasirike. Unajua mimi hata sinanga kama mtoto, sasa hizo si vitu zinaweza ni affect.
Ni sawa sawa basi.
Sasa sijui ni wewe ulikatuma, unatuma mtoto akuja kuniuliza homework ya hesabu.
Mi sijamtuma mahali.
Kalikuja kuniuliza hesabu ya grade 1 na hiyo ni kunifanya nijiweke kwa aibu.
Lakini caretaker alikuja kuuliza kuhusu hesabu.
Alikuja kuniuliza hesabu za grade 1.
Na si ungemjibu tu ama alikuwa na ilikuwa ngumu sana.
Sasa najibu nini? Najibu nini? Kama mimi asingeelewa kitu.
Lakini caretaker hesabu ya grade 1 si ni kama tu ya 1 plus 1.
Kwa hivyo wewe ndio unatuma mtoto akuja kuniaibisha. Unajua tujajuana sana.
Sisi kumtuma, lakini hata sijajua alikuja, lakini ni ile ninasema kama alikuja ungemjibu tu. Juu hata hesabu ya grade
Mtu asaidiwa na mama yake.
ni sawa basi, hakuna shida.
Mtu kama ako na mahesabu, swali za mahesabu ama Kiswahili, mimi kitu naweza jaribu ni CRE. Kama grade 1 unafanya CRE, hiyo naweza niuliza.
Hawafanyi.
Hesabu na vishirikishi hizo sitaweza. Si unaona? Ni vitu za kuniweka kwa aibu kama caretaker.
Ni sawa, hakuna shida.
Umesikia?
Nitaongea na yeye asikuje kwako tena.
Ukaambie hata kuja kuniuliza kama ati bora ati kama niko na mtoto wacheza na yeye. Hiyo ni maswali ya mtoto mdogo hiyo.
Caretaker, lakini unajua mtoto hata hana shida, alikuwa anatafuta tu mtu wa kucheza na yeye.
Ah, na sasa kwani akitafuta mtoto wa kucheza na yeye si atafuta mtoto, mbona anatafuta wazazi? Anauliza wazazi wa wali watoto wako.
Isa hata nilikuwa naishi.
Kwani kwa mwenye kulitoka mlikuwa mnakana alikuwa anacheza na nani?
Unajua huruma watoto ni wengi na kuna wanaweza piga kelele hapa pia ulisema hakuna kupiga kelele.
Hey, hako vile kanakuja, hako hata sidhani kama mtakaa hapa sana.
Sasa au usiseme hivyo tena caretaker. Si nilishamwambia asipige kelele.
Oi, ukaambie na kajue watu wazima na watoto. Mimi kama mimi siwezangi kuvumilia watoto.
Ni sawa basi. Ni sawa basi,
Mimi nashinanga kabisa, naweza pata nimeweka chuna.
hakuna shida. Caretaker, hata nilikuwa na issue nilikuwa nataka tuongee.
Issue gani? Issue gani na isikoni ya mtoto?
Unaona ni hiyo tu ya mtoto, lakini si hiyo ya kumtuma kwako.
Ni gani?
Unaona huku juu kwa hii balcony naogopa mtoto sana akicheza huku anaweza anguka. Sasa nilikuwa nataka ile nyumba ya huko chini.
Unataka kuja ground? Kwani kwenye mlikuwa mnaishi gani?
Kwa hata hakukuwa na ghorofa, lakini
Ah, nimejua. Ni kushtuka kameshtuka, kuna vitu akajaza ya kuona.
tuseme hivyo, lakini pia naogopa kasianguke. Sasa ndio nilikuwa nataka nyumba ya huko chini.
Sasa unataka kakuja ground. Ground hawezi kuja ground.
Lakini caretaker sina unavaa kantapo kando yako.
Hiyo vacant ni ya kijana mwingine ako fifth floor. Hiyo kijana ni ananifurahishanga sana, nimemwekea hapo. Na yeye hataki kuingia lakini nimesema ataingia. Nataka kuja hapo tukae na yeye.
Lakini caretaker si mimi nitailipa tu, usiwache niingie kama yeye hataki, usimlazimishe.
Hapana, hiyo ni yake. Hiyo ni kwa sababu kuna hesabu nafanya na yeye.
Caretaker pia usikuange na hiyo roho.
Lazima huyo aingie hapo. Ule naye ni kijana amenifurahisha sana. Na yeye shida yake ni kukatalia fifth floor. Nimemwambia nyumba iko na kuna mtu anaitaka na bado hakuji.
Lakini kama amekatalia fifth floor usiwache basi mimi niingie na nitalipa.
Hawa hatutawezana.
Hakuna shida.
Hawa hatutawezana kama majirani. Kwanza kaka mtoto katakuja kunikasirishanga bure.
Usikuange na hiyo roho caretaker. Si watu ni kuelewana, na si nilisema kama tutakosana tunaweza ishi vizuri tukue marafiki na wewe.
Wai! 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 Wacha nikwambie sasa mimi ndo nasemanga. Na kasimu kako kanapigwa ni kako.
Ni sawa tu. Hapana, si kangu, labda kajirani.
Woi, ni sawa madam. Hiyo fifth floor labda uongezee. Fifth floor basi itakuja 20,000. Hiyo first floor, ground floor.
20,000 caretaker si ni nyumba tu zinatoshana, si ni nyumba za 15.
Wachana nayo basi, wachana nayo basi. Hiyo nimewekea huyo kijana. Wacha tuone kama atakuja by December.
Naweza ongea na huyo kijana aniachie niteremke.
Hapana, huyo kijana hata sitakangi akiongea na mtu mwingine. Huyo tunaongea na yeye peke yake.
Caretaker mimi hata sitakuwa na maneno mingi, tutakuwa tu tunaongelelea nyumba.
Hapana, mambo ya nyumba mimi ndio nina organize. Si umesikia madam?
Ni sawa, hakuna shida.
Na ninaona hatutawezana. Wewe hata kwa hii plot ni kama hatutawezana.
Ni sawa, nimewacha, tutakaa tu huku, nitamchunga asianguke.
Mkae huku, mkakashinange kwa nyumba, si ndio?
Ni sawa, haina shida.
Na kukuja chini kuniuliza homework, unaona hiyo ni mambo ya mzazi.
Nitaongea na yeye, hata sijui kwa nini alikuja kukuuliza homework.
Anakuja kwanza kuniuliza hesabu.
Hesabu inakuwa ngumu, hata wewe unajua hivyo.
Si vile ya grade 1 ni rahisi.
Wewe unaonanga ni rahisi. Hiyo ni mambo yako, mimi si rahisi.
Ni sawa basi, haikuna shida.
Tusitafutane sana madam.
Ni sawa, nitaangalia hiyo maneno.
Na nyumba utulia hapa, ground floor haitapatikana.
Ni sawa, first floor ikipatikana si basi utaniambia.
Hata first floor hakuna kitu kitapatikana madam, mambo ikae hivyo.
Ni sawa caretaker, una shida.
Ume.